Kama ilivyo ada, hii ni Kisiwa Online TV inakuwa pamoja nawe katika habari mbalimbali ikiwemo hizi za michezo. Leo tuko viwanja vya Dawindege, kulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya Maputo FC dhidi ya Ball Sugar. Nipo hapa na kapteni wa timu hii ya Maputo FC ambayo imeibuka na ushindi wa magoli 4-3. Kapteni, habari ya mchezo?
Yes. Kama gawa.
Ni kwa mara ya pili mfululizo mnaondoka na ubingwa katika viwanja hivi vya Dawindege. Mechi ya kwanza mlicheza na timu ya Kijiwe Mbuzi FC mkishinda kwa goli ngapi?
2-1.
Goli 2-1, na leo mnaondoka na ushindi wa goli 4-3. Nini tathmini yako ya mchezo?
Tathmini yangu ya mchezo nikiwa na kocha yangu pale Bwana Upudo, timu yangu inaenda vizuri, inashinda ushindi mzuri. Ninachohitaji mimi ni marekebisho kidogo tu ili timu yangu iwe timu kubwa. Na mimi kama kapteni wa Maputo nalisisitiza hili, yani kwamba Maputo kila anaokuja atoki 4 kuendelea.
Sawa. Hivi karibuni kuna ligi ya Mafia Royal Tour inayotaka kuanzishwa kule viwanja vya Kigamboni. Unaizungumzaje timu ya Maputo FC? Mnaweza kuingia katika ligi hiyo?
Maputo FC watamegee kuiona katika ligi hiyo. Na mwendo ule ule na kombe ninachukua narudisha kwa Pompi kama kwa mdhamini wetu wa timu.
Sawa. Nimeona performance yenu, mmeanza kufungwa goli 2 mwanzoni. Mlivyorudi off time mkawa mmerekebisha timu yenu. Nini aliwaambia mwalimu baada ya kutoka pale half time?
Kocha alituambia tutulize pressure na tucheze mpira, na kweli tukacheza mpira, timu yake tumepata matokeo.
Asante sana.
Inshallah.
Kapteni wa Ball Sugar, dakika 90 zimekamilika viwanja hivi vya Dawindege. Unapoteza dhidi ya Maputo FC. Unahisi umekwama wapi?
Nadhani mpira ni mchezo wa makosa. Kipindi cha kwanza tumefunga goli 2-0. Tulivyoingia kipindi cha pili nadhani tuliwadharau. Kwa kuwa wao ni Maputo, sisi ni Ball Sugar. Wakatuchezea mpira, wakarudisha magoli na kutufunga.
Timu yako ina wachezaji wengi wenye majina na tunawaona siku zote kwenye ligi zinazoanzishwa katika wilaya yetu ya Mafia. Unahisi nini kiliwakwamisha wachezaji wako mpaka wanapoteza katika mechi hii?
Awali nilisema kwamba tulivyoingia kwenye mchezo kipindi cha kwanza tumefunga goli 2-0. Kipindi cha pili ina maana kwamba tulivyokuwa tumefunga goli 2-0 tukachukulia kwamba hawa ni Maputo, ni watoto wa kijiwe tu, hatuwezi. Kwa hiyo tukachezea mpira laini, matokeo yake ikaja kurudisha magoli na kutufunga goli la nyongeza.
Tuliona mechi katika siku mbili zilizopita kati ya Kijiwe Mbuzi na hawa timu ya Maputo FC, lakini siku ile hali ya uwanja haikuwa rafiki. Wewe hilo leo halikuwa na tatizo kwako?
Leo ni uwanja ni mzuri, ila ni makosa tu wenyewe. Uwanja safi kabisa.
Unaitabirije timu hii ya Maputo FC, timu ambayo ni changa kwenye mashindano, kwenye michezo hii?
Na hapa pongezi, wakijitahidi mpira huu watafika mbali.
Wanasema wanaingia kwenye ligi hii inayoanzisha hapa Kigamboni, unawatabiria vipi kwenye ligi hiyo?
Na washauri waingie ila wasajili.
Sawa, huyo ni captain wa Ball Sugar. Hii ni Kisiwa Online TV, itakuwa pamoja nawe katika kila hatua. Michezo ni kwa afya.